Yanga wameichapa KMC goli 5-0, jambo ambalo linawafanya uongozi wa Yanga kujivunia sana na kufikia hatua kujipiga kifua na kuamini wao watakuwa mabingwa msimu huu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ligi bado mbichi, ndo kwanza imeanza. Sasa Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, amezungumza vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia kuhusiana na mechi yao iliyopita dhidi ya KMC, Miguel Gamondi ameuomba radhi uongozi na mashabiki kwa matokeo ya magoli machache walioyapata. Lakini pia Ali Kamwe amesema kwamba usajili wa wachezaji, ikiwa dirisha hili bado liko wazi, unategemea na Gamondi anataka nini.
Kama ambavyo ukiwa France unaisubiri PSG icheze, ukiwa Ujerumani unaisubiri Bayern Munich icheze, ndivyo Tanzania. Mpira hauwezi kuzungumzwa, mpira hauwezi kuwa na ladha kama Yanga hajacheza. Na ligi imezinduliwa na mnara umesoma 5G. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali, tuipe 5 tutulie. Wamechukua 5, tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda, na inshallah kuna siku tutatambulisha pa 10G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu. Swala la kuongeza mchezaji linabakia kwenye benchi la ufundi. Sisi tunasubiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Dirisha bado liko wazi, halijafungwa kwa maana ya usajili wetu wa ndani, lakini pia kuongeza mchezaji kwa ajili ya unaofuatia kwenye michuano ya kimataifa. Itabakia chini ya Gamondi mwenyewe kuamua. Sisi viongozi kazi yetu ni kumsupport kocha 100%.
Naam, huyo ni Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans, akizungumzia ushindi waliopata dhidi ya KMC, lakini pia mpango wao katika kuimarisha tena kikosi chao hasa katika usajili. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.